Wako wa hiari chazi maneno nataka kulia hapa, nimemuona anaona unaondoka sasa, itakuwaje? Maana wewe ndio ulikuwa unampampa vipleti, itakuwaje sasa?
Acha tu. Atalia sana. Nitakuwa mke mwema, nitampenda, nitamheshimu. Ya, mengine Mwenyezi Mungu ndo anayepanga. Kwa hiyo kila kitu namweka Mwenyezi Mungu mbele, itajulikana huko huko mbele kwa mbele.
Shemeji ampende dadangu, dadangu pia ampende shemeji, kuwaishi kwenye maisha mazuri yenye faraja na pia yenye upendo.
Mtazamaji wa Global TV, hapa ni nyumbani kwa Said Fella, na sasa hivi kama unavyoona maharusi ndio wanatoka nje kutokea ndani wakielekea nje kama uonavyo sasa. Yani mambo ni mazuri, mambo ni moto. Watu wamependeza. Watu wamependeza na maharusi kama unavyoona wanatoka kuelekea nje kabisa wakiwa wamependeza nyumbani kwa Said Fella siku ya leo. Mambo ni moto kwelikweli, kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda kama lilivyopangwa. Wamependeza kwelikweli kama uonavyo sasa hivi wakiwa wameshikana mikono wakielekea nje kabisa, na kila mmoja ana shauku ya kuweza kuwaona jinsi ambavyo wamependeza. Kama unavyoona Global TV pia tuko hapa live kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama kilivyopangwa. Tazama watu wanavyompokea na kumfurahia bi harusi. Kila mmoja anatamani kuchukua picha ya kumbukumbu kuona jinsi ambavyo wamependezana, wamechaguana. Sasa wanaelekea ndani. Kiukweli ni furaha hapa nyumbani kwa Said Fella. Mtoto wa kwanza wa Said Fella anaitwa Sabrina Fella, ndio leo ameleta heshima kwenye familia ya diwani wa kata ya Kilungule, na yeye pia ni meneja wa Diamond Platnumz. Sasa wanarudi ndani kama uonavyo, wanarudi wakiwa na bashasha, wakizungumza, wakionyesha jinsi gani ambavyo wamechaguana na kupendana, na wanakwenda sasa kuianzisha familia mpya kabisa, familia yao. Kiukweli ni bashasha, furaha imesheheni hapa nyumbani kwa Said Fella. Ni siku yako ya namna gani leo?
Kwangu ni siku yangu ya furaha. Ya, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Muda mwingi ulikuwa umekaa ndani, sasa umetoka nje baada ya kuona sura za watu ambao umewafahamu. Kiukweli moyo wako unasema nini?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, na furaha sana. Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho unataka kuwaelezea wazazi wako kwa maana ya Mr. and Mrs. Fella?
Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Kwangu ni wazazi bora, nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kuweza kunipa wazazi hawa. Wamejitoa na bado wanajitoa.
Wamekuheshimisha kwa kiasi gani?
Siwezi kuelezea. Ni asilimia kubwa sana. Yaani siwezi kuelezea.
Lakini kwa kifupi sana, labda utuelezee vile ambavyo unakwenda kwenye ndoa yako. Unadhani itakuwa ndoa ya namna gani?
Kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yajayo Mwenyezi Mungu anajua.
Labda maneno yako kwa watu ambao umeweza kwa namna moja au nyingine kukusapoti kwa namna moja au nyingine na kuwepo hapa leo, unatamani kuwaambia nini?
Nawapenda na nashukuru wote ambao wamehudhuria katika siku yangu ya leo. Yeah.
Leo ndo siku yako ambayo unaondoka nyumbani, kwa maana mazingira uliyazoea, unakwenda kuianza familia yako nyingine. Utawamisi kiasi gani ndugu na marafiki na jamaa ambao unawafahamu?
Nitawamisi sana ndugu zangu wote kwa sababu tulikuwa pamoja hapa. Sasa hivi naenda kuanza maisha yangu. Kwa hiyo nitawamisi familia yangu wote wote.
Ni vitu gani ambavyo unatamani kuwaambia marafiki zako wajifunze kutoka kwako leo ukiwa unaingia kwenye ndoa yako sasa?
Siseme kwamba mimi ni mjuzi wa mambo. Mimi napenda kumweka Mwenyezi Mungu mbele. Kwa hiyo na wao wamtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Siwezi kuwashauri kitu.
Wewe ni mtoto wa kike kutoka kwenye familia ya mtu maarufu sana, star, lakini pia kiongozi wa diwani wa Kilungule. Unakwenda kuwa mke wa namna gani kwa mumeo?
Nitakuwa mke mwema, nitampenda, nitamheshimu. Ya, mengine Mwenyezi Mungu ndo anayepanga. Kwa hiyo kila kitu namweka Mwenyezi Mungu mbele, itajulikana huko huko mbele kwa mbele.
Kuna baadhi ya watu huwa wanasema ukioa mwanamke ambayo kwao kuna mali, kuna wadhifa, heshima ndani ya nyumba inapungua. Kwako labda itakuwa ya namna gani?
Hapana, kwangu mimi itakuwa tu kawaida, nitamheshimu. Yeah, sio kama hata yeye pia iko vizuri. Kwani yani mimi binafsi nitakuwa tu mke mwema. Yeah. Nitamweka Mungu mbele.
Bwana Sabrina Fella, mtoto wa kwanza wa Saidi Fella, amezungumza mambo mengi mazuri ya kupendeza. Sisi tunakutakia kila la heri kwenye ndoa yako. Lakini nikwambie kitu kimoja na nikumwagie maua mengi sana, kwa maana umeiheshimisha familia ya diwani wa kata Kilungule Mheshimiwa Saidi Fella. Maneno yako kwa baba yako na mama yako ambayo leo unakwenda kuwaaga, unakwenda kwenye familia yako mpya kabisa.
Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu awabariki wazazi wangu, baba yangu MKUBWA Fella na mke wake Sweet Fella. Yaani sina cha kuelezea zaidi ya kuwapenda sana na waombea Mwenyezi Mungu. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuombea dua.
Mdogo wako wa hiari Chazi Maneno anataka kulia hapa, nimemuona anaona unaondoka sasa itakuwaje? Maana wewe ndio ulikuwa unampampa vipleti. Itakuwaje sasa?
Acha tu. Atalia sana.
Chazi, hebu njoo kidogo tuambie hapa. Dada yako ndo anaondoka na huyu ndo alikuwa anakuibia vipleti kwa baba yako Saidi Fella, ikibakia bakia itakuwaje?
Ndio. Kila laheri kwa sababu alipoenda pia alhamdulillah. Kwa hiyo mambo yatakuwa kama kawaida, sio mzee wa maokoto. Nitakuwa naenda kuchukua maokoto kidogo kwa shemeji, shemeji tu. Sio bwana. Hapo namvizia muda wote naingia humu ndani nikavuta kidogo angalau.
Neno lako kwa shemeji yako wakati anaenda kumpokea dada yako.
Mimi nawatakia tu kwenye maisha mazuri kwenye ndoa yao, isiwe na mikwazo mikwazo. Shemeji ampende dadangu, dadangu pia ampende shemeji. Kuwaishi kwenye maisha mazuri yenye faraja na pia yenye upendo.
Jina lako na AKA yako.
Mimi naitwa Chazi Maneno jamani, aka Kila Lulalu.
Hivi maana Kilalulalu ni nini?
Kila Lulalu ni maana yake mtu aeleweki eleweki, yani aeleweki eleweki.
Kwa hiyo kakako ni mtu ambaye eleweki eleweki.
Na ameshasema mwenyewe.
Tukutakie kila la heri na asante sana.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.